Ukiyaepuka mambo haya matano, ewe mwanamke, kamwe hautokuja kuwa malaya katika maisha yako. Ni muhimu sana kujua kwamba kama wewe mwanamke utaweza kuepuka haya mambo matano, basi fahamu kwamba hautokuja kuwa malaya. Haijalishi upo katika ndoa, haijalishi upo katika mahusiano, ni kwamba hautokuja kuwa malaya katika maisha yako yote. Lakini endapo kama utaepuka haya mambo matano ambayo nitaweza kuyataja. Ni muhimu sana kujua kwamba 100% wanawake wote huwa ni ngumu sana kuweza kuyaepuka haya mambo kwa sababu ni nature ya kizazi chetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utalazimisha kuyaepuka haya mambo, basi hautokuja kuwa malaya. Jambo la kwanza, kuepuka kutamani pesa za wanaume. Ni muhimu sana kufahamu kwamba kama utaweza kuepuka kutamani pesa za wanaume, fahamu kabisa kwamba hautokuja kuwa malaya katika maisha yako yote. Hii ni muhimu sana kujua kwamba ni ngumu sana kwa kizazi chetu mwanamke kuepuka kutamani pesa za wanaume, lakini ni muhimu sana kujua kama unahitaji kuweza kutokuwa malaya katika maisha yako, epuka kutamani pesa za wanaume. Na pia jambo la pili ambalo unatakiwa kufahamu ni kwamba kuheshimu uchi wako, kwamba una thamani kuliko kitu kingine cha aina yoyote. Ni muhimu sana kujua kwamba kama utaweza kuheshimu uchi wako wewe mwanamke, basi hautokuja kuwa malaya kabisa, kwa maana hautokuwa unagawa kitumbua kwa sababu ya kazi, hautokuwa unagawa kitumbua kwa sababu ya pesa, hautokuwa unagawa kitumbua kwa sababu ya kupata matokeo mazuri, hususan kwa wale wanachuo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utaheshimu uchi wako, hautokuja kuwa malaya katika maisha yako. Na pia jambo lingine, kama utaweza kutowapenda au kumtamani mwanaume mzuri au mcheshi, basi hautokuja kuwa malaya katika maisha yako, kwa maana utakuwa ni ngumu sana kuweza kutoa uchi wako au kuwa malaya kwa sababu ya kumtamani mwanaume kwa sababu ya uzuri wake au ucheshi wake. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kuwa malaya katika maisha yako. Kwa hiyo kama utaweza kuepukana na hiki kitu cha kumtamani mwanaume kisa ni mzuri au kumtamani mwanaume kwa sababu ya ucheshi wake, basi ni muhimu sana kujua kwamba hautakuja kuwa malaya katika maisha yako. Na pia jambo lingine ni kwamba kama utaepuka tamaa ya kutaka kufanya kile ambacho unakiona kwa marafiki zako wanachokifanya au jamii inachokifanya, basi hautakuja kuwa malaya. Asilimia kubwa ya wanawake wa malaya ni wale ambao wanaona marafiki zao, mfano wamenunua gari, basi na wao kulingana na kutaka kuwa na tamaa ya kutaka kununua gari kama marafiki zake, basi hichi ni kimojawapo ya sababu ambayo inamfanya wanawake au inafanya wanawake wengi kuwa malaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama utaweza kuepuka kuwa na tamaa ya kuona marafiki zako kisa wamenunua gari au wamejenga, basi ni muhimu sana kujua kwamba hautakuja kuwa malaya katika maisha yako. Na pia jambo lingine, kama utaepuka marafiki ambao hawajitambui, hususan wale ambao wanajiuza, hususan wale ambao wanatembea na wanaume kwa ajili ya kama sifa. Kwa hiyo kama utaweza kuepukana na wanaume na marafiki ambao hawajitambui, basi hautakuja kuwa malaya. Kama unahitaji ushauri, kama unahitaji kupata kilainishi, kama unahitaji kupata chai ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha, na pia kama unahitaji kuweza kupata video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36. Kumbuka kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Kumbuka pia unaweza kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Hakikisha unacheki WhatsApp ili kupata hiki kitabu. Asante na karibu.